E bana, shout nyingi sana kwa Harmonize kwa kuachia albamu yake ya Visit Bongo ambayo ina ngoma 14 ndani yake. By the way, pia kwa mara ya kwanza Harmonize ameingia kwenye historia ya wasanii ambao wana album nyingi kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava. Of course, Harmonize mpaka hivi sasa amefikisha idadi ya album 4 ambazo amezifanya kwenye maisha yake ya muziki tangu amekuwa introduced mara ya kwanza kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na ngoma yake ya Bado. Na Harmonize pia ameingia kwenye listi ya wasanii ambao wanamiliki album nyingi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava au kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Na mshikaji ameingia kwenye listi ya wasanii hao, ambapo kwenye listi hiyo yupo msanii kama Mr. Two Sugu au unaweza ukamuita Sugu, lakini pia yuko Lady Jaydee, lakini pia yuko Soggy Doggy, lakini pia yuko Professor J pamoja na Juma Nature pamoja na Ray C. Lakini pia ukiangalia mtu kama Mr. Two Sugu, of course yeye ni msanii ambaye alikuwa anafanya muziki wa rap na anamiliki album 10 ambazo ya kwanza ni inaitwa Ni Mimi ambayo ilitoka mwaka 1995, lakini pia album ya pili ni Ndani ya Bongo ambayo ilitoka mwaka 1996, na ya tatu ni Niite Mr. Two ambayo ilitoka mwaka 1998, lakini pia album nyingine ya nne ni Nje ya Bongo ambayo ilitoka mwaka 1999, lakini pia album nyingine ya tano of course ni Millennium ambayo ilitoka mwaka 2000, lakini pia album nyingine ni Muziki na Maisha ambayo ilitoka mwaka 2001, lakini pia 2002 alitoa album nyingine ambayo ilikuwa ni ya saba inaitwa Itikadi, lakini pia 2004 pale alitoa album ya nane inaitwa Sugu, lakini pia kwenye 2006 alitoa album nyingine inaitwa Coming of Age, Ujio wa Umri kwa Kiswahili, ilitoka mwaka 2006 kutoka kwa Mr. Two Sugu. Lakini album ya 10 ni Veto ambayo aliitoa mwaka 2009. Huyo ni wa kwanza Mr. Two Sugu ambaye ana album zake 10. Lakini pia kwenye listi hiyo ya wasanii ambao wanamiliki album nyingi hapa Bongo, of course Lady Jaydee pia yuko kwenye listi hiyo, ana miliki album 8 ambayo ya kwanza ni Machozi alitoa mwaka 2000, lakini pia Binti alitoa mwaka 2003, ya tatu ni Moto ambayo alitoa mwaka 2005, lakini pia ya nne ni Shukrani ambayo alitoa mwaka 2007, lakini pia ya tano ni The Best of Lady Jaydee ilitoka mwaka 2012, lakini pia ya sita ni Nothing But the Truth ambayo ilitoka mwaka 2013, lakini pia Woman ilitoka 2017, na nyingine ni 20 The Album ambayo ilitoka mwaka 2021. Lakini pia mwingine ambaye yuko kwenye list ya wasanii ambao wanamiliki hizo album nyingi of course ni Professor J ambaye yeye anamiliki album 6 ambazo ni Machozi, Jasho na Damu ambayo ilitoka mwaka 2001, lakini pia Mapinduzi Halisi ambayo ilitoka mwaka 2003, lakini pia album ya tatu ni Joseph ambayo ilitoka mwaka 2006, lakini pia album ya nne ni Aluta Continua ambayo ilitoka mwaka 2007, lakini pia Isaac Mangesho of course ni album yake ya tano ilitoka mwaka 2014, lakini pia Kazi Kazi aliitoa mwaka 2016. Lakini pia Juma Nature ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wako kwenye listi hao wasanii ambao wanamiliki album nyingi kutoka hapa Bongo. Of course ana album 5, na ya kwanza ni Nini Chanzo ilitoka mwaka 2001, lakini pia Ugali ilitoka mwaka 2003 ya pili hiyo, lakini pia Ubinadamu Kazi ilitoka mwaka 2005, hiyo ni album ya tatu, lakini pia Zote History ilitoka mwaka 2006, hiyo ni album yake ya nne, lakini pia Na Tugawane Umaskini ilitoka 2009, hiyo ni album yake ya tano. Lakini pia wasanii wengine ambao wako kwenye listi hii ni Ray C pamoja na Soggy Doggy pamoja na Harmonize ambaye yeye anamiliki album 4 na hii leo ameachia mzigo mpya kabisa unaitwa Visit Bongo. Na kwenye listi ya album zake mwaka 2020 Harmonize alitoa Afro East ilitoka mwaka 2020, lakini pia High Score ilitoka mwaka 2021, lakini pia MadeforUs ilitoka mwaka 2022, lakini pia Visit Bongo ilitoka mwaka 2023. Na album zake Harmonize zina wastani wa mwaka mmoja mmoja, yani karibu kila mwaka anatoa album mshikaji. Kwa hiyo mchongo umekaa hivyo mwanetu, big up nyingi sana kwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi himself Tembo, ambaye hii leo ameachia mzigo mpya kabisa unaitwa Visit Bongo na ngoma 14 mule ndani, na kuna ngoma kali kinoma noma, ngoma kama Single Again, lakini pia ngoma kama Hallelujah, ngoma kama Best Woman na zinginezo kibao kama Personal Trainer. Kazisikilize alafu utaniambia unyama gani ambao Harmonize anaendelea kufanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na yeye mwenyewe Harmonize anasema kuwa albamu yake of course imesimama kwa ajili ya kuipromote Bongo, yani inamkaribisha mgeni kutoka nje aje kuiona Bongo the way ilivyo. Kwa hiyo mtu if akisikiliza tu album ya Harmonize anakuwa tayari kashaizunguka Bongo na vitu kaa hizo. Kwa hiyo mchongo umekaa hivyo mwanetu. Mimi naitwa Playboy, ukiniita Butungo pia inakuwa safi kinoma, na kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na X pale ni follow kama DJ Playboy TZ, itakuwa safi kabisa. Lakini pia usisahau Facebook pale andika Butungo TZ, itakuwa safi. Na usisahau hapa ni Uyui Media, na YouTube pale tunapatikana kama Uyui Media, lakini pia Instagram tunapatikana kama UFR_TZ, lakini pia upande wa X pale tunapatikana kama UFR_TZ, na upande wa Facebook unatufollow kama UFRTZ.